Njeli. Njeli.
Kizungu hicho.
Njeli.
Follow.
Njeli. Doli doli, nimeeka kucha na mimi tena tena.
Hallelujah. Wewe hata ukui.
Sasa sina kuonyesha uone nimeweka nimependeza. Nimependeza.
Haya manini?
Si kucha.
Bana unanizalilisha.
Unatupa kucha zangu za.
Wewe uachage utoto. Wewe shule yenyewe umeacha, unazurazura tu mtaani.
Yako, hasa yako.
Baada sasa hivi una mpango wa kutafuta mume, alafu unaweka maua maua.
Njeli yako.
Ah.
Niache na makucha yangu.
Kweli
Ona unaona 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 unaona. Unaona umeniharibia, unaona umeniharibia, unaona umeniharibia.
dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya mvua ni mawingu. Mtu akitaka kwa chizi ndo anakuwa hivi.
Mbichwa ule kama boga.
Ah, sawa, nimekubali kama boga, kama la kwako.
Ndio.
Lakini nimekwambia dalili ya mvua ni nini?
Wewe mbona unaimba imba Njeli, mimi hapa sikuingilii. Sasa mimi hapa michezo yangu unaniharibia.
Nimekuuliza dalili ya mvua ni nini?
Sijui dalili ya mvua sijua.
Jua.
Ndio.
Kwa jua likipiga ndo mvua inanyesha.
Mkaa unatengenezwa.
Alafu Neli, niko najiuliza hivi mvua inatokeaga wapi?
Nimependeza eh? Mvua.
Bana
Mvua zinatokea juu.
Juu.
Eh.
Kwani huko juu ndo kuna maji?
Juu.
Eh.
Yani kule juu kule huku chini joto, juu kule baridi.
Ehe.
Sasa ile pale baridi ikizidi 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 yanatokea mabarafu.
Aha.
Yanatokea mabarafu, Mungu anayachukua, anayapasua pasua, anayapasua pasua, afu anayadondosha. Sasa akidondosha pale katikati pale panajua pale, yanafika pale yanayayuka na kuwa maji.
Ah. Wewe hapo kumbe hata hujui. Mvua ni zile barafu za pale kwa Mama Paulo. Ndio, zile barafu wanachukuaga, wanaenda wanazipeleka juu. Watu wakipandaga na ndege wanaenda wanaziacha kule. Kwa barafu za Mama Paulo wanaziacha juu, ndio zinakuja zinapasuka pasuka, jua likipiga, zinapasuka pasuka, ndio mvua inanyesha.
Asa Mapaulo nani anampa hela? Nani kwa Mungu ananunua mabarafu kwa Mapaulo?
Wewe hapo simtaje Mungu bana, hata husiki. Mimi nakwambia husiki.
Asa we.
Si mabarafu yale yanadondoka. Ndio.
Mbona basi kama ndivyo, kwa nini mvua isiondoke kwa Mapaulo peke yake?
Peke yake.
Si mabarafu yake idondoke kwa Mapaulo peke yake. Mwingine akitaka mabarafu anachukua anamrushia, anapasua pasua, anadondosha mvua.
Wewe hapo.
Kama kazi rahisi.
Mimi nishajua kitu kimoja.
Basi kama ndivyo, kwa nini usifanye mwenyewe? Unachukua mabarafu, unapasua pasua, afu unajimwagia hivi unasema mvua hiyo.
Hata yule ametunukiwa. Ndio, ni yeye peke yake, japokuwa ni uongo lakini
Wewe hapo Mama Paulo, basi kama ndivyo Paulo mchumba wako.
mchumbangu.
Ndio na mama mtetea Mama Paulo.
Hapana, wewe hapo usipindishe maada, mimi nakwambia mvua. Mimi nimetoa maoni yangu na wewe je?
Mimi hapa nimekwambia hivi, kule juu mabarafu akisha nani nani ndio yanapasuka pasuka, akishapasuka pasuka, alafu ndio yakifika pale katikati pale sana jua.
Aha.
Yanakuwa anayayuka. Huku ndio
Ah, lakini wengine wanasemaga dalili ya mvua mawingu, kwa hiyo mawingu ni mvua. Mawingu yanatokana na moshi tunaopika.
Jeli. Sasa mbona sasa hivi mawingu yapo tunayaona? Si yale pale mawingu tunayaona. Mbona mvua hainyeshi?
Ah.
Jua linawaka, bonge kama mjua, mjua huo unaungua vizuri ukitembea peku peku.
Wewe hapo sasa kwa taarifa. Sasa mbona ukitembea pekupeku sana bwana?
Si unaungua chini.
Wewe hapo una akili basi mvua inatokana.
Kwa sababu umetembea peku peku leo, kwa sababu umetembea peku peku unaniambia mimi hapa sina akili. Yaani wewe Njeli mbishi wewe.
Ngoja sasa nikupe jibu. Jibu lake, mvua inatokana na Diamond akifanya show Marekani. Ndio.
Shoga yangu Tipa unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe. Jamani wanaume, naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power mpo eh? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena.
Wewe unapoishia hapo hapo tu, Tipa poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
Na kuna namba mbili tu zinazopatikana.
Ndio.
Mbili tu. Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu jamani. 0756. Upo tena nisikiza 0756. 52 35 64.
Na nyingine 0718 39 11 73. Wewe ukishaachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya kwa kutumia Tipa Poda.
Mambo ya T-Power poda.
Piga kelele kwa Tipa yake wewe.
Kwa T-Power yake wewe.